Celebrations rather to usher in the new year are in full swing despite the prevalence of COVID-19 pandemic. The tourism sector has been hard hit by the pandemic and the normal life activities have been altered everywhere, including places of worship. Fatma Ngwena reports from Mombasa.
The tourism sector has been greatly affected with the ongoing COVID-19 pandemic since the number of international tourists declined, leaving hotel owners to rely on local tourists.
Wakati hizo boda zimefungwa, tumebaki na ile wa local market na wako very supportive, sababu kama hii Christmas imeisha, tumepata wageni wa local wengi.
This led to immense losses. However, this local tourist New Year vacation gives hope to hotel owners, though it will take a longer period to make up for the losses.
It will take time for us to recover, probably even the 2021.
The nationwide curfew as a measure to curb the spread of COVID-19 has not only affected the tourism sector, but also houses of worship.
Tuna ile misa ya jioni ambayo inaitwa misa ya kesha, tulikuwa tunafanya wakati mwingine au tunaiadhimisha saa 4 usiku. Kwingine katika parokia mbalimbali wanaadhimisha hata saa 5, kwanza hii ya kukaribisha mwaka mpya, kwa sababu nia na lengo ni kuweza kufikia labda kuvuka mwaka wakati misa inaisha.
Christians from the Catholic Dominion usually mark Christmas, Easter and the New Year celebrations by spending the eve in churches. However, this year's celebrations won't be the same.
Tarehe 31, wakati ambao tutakuwa tunakaribisha mwaka mpya, tutakuwa na misa jioni saa 12 jioni, kwa sababu tunajua kwamba hatungependa tupitishe yale masaa ambayo watu watachelewa njiani kurudi nyumbani na kutatizika wakati wanaporudi.
The year 2020 is coming to an end, with the new normal becoming the norm, but life still has to move on for many Kenyans. Fatma Ngwena, TV47, Mombasa.